Ndio.
Lakini ipo habari TRA sasa kwa waka moto.
Mm. Ah, jamani, mzee wa watu yule kapumzika.
TAKUKURU watia mguu kuchunguza ukwasi wa vigogo wanaoogelea mabilioni. Kuna vigogo TRA wanaogelea
Wewe uliambiwa kuna mtu ana bilioni ngapi?
Ah, bwana wewe.
ndio.
Wewe ukumbuki hapa hata mtaani.
Bilioni ngapi? 6.
Kuna mtu alikuwa anazikoga
Tena anazo nyumbani.
Ndani.
Yaani maana yake kazifungia kwenye chumba.
Tukaanza tukawa tunaambiana na mzee sasa bwana za Tanzania si chumba kizima.
Hizi zinakaaje hizo? Hawezi.
Tukamwambia bwana si Tanzania. Kachanganya changanya. Ana euro kidogo, ana za mama na dolari.
Ana malkia kidogo,
Si ndio
Ana G,
ana za Biden kidogo,
mama? Alafu na ana za mfalme hapa.
ana za
Za mfalme euro.
euro,
dirham kidogo.
Kwa hiyo itakuwa kwenye kisanduku, ngoja niweke mic yangu. Itakuwa kama hivi.
Basi.
Bilioni ngapi?
Bilioni 6 zile
Zinatosha huko.
Kama hivi.
zimetulia.
Kibanda kimoja cha euro, kibanda kimoja cha Uingereza, kibanda kimoja na dirham.
Ewa sasa wanakwenda kuwafanyaje sasa?
Ndio. Sasa ndio TAKUKURU wameanza kuchunguza.
Ndio sasa hizi sasa wameanza.
Wametia
Kwa hiyo wameanza baada ya kuripotiwa.
Sasa TAKUKURU sinatafutaga chanzo.
Lazima kama moto.
TAKUKURU wao ukiwaambia bana sehemu hii bana hebu kuna hapa kuna jambo, wao ndio wanalichunguza.
Lazima chanzo kiwepo. Wanapita hapa.
Maana mimi ningependa kujua nini kimewafanya waanze sasa hivi. Kwa sababu maana mtu kama paka mtu kafikisha B6 ndani, watu wameanza zamani huyo.
Sasa wao unajua uzuri wao, hata kama umeanza zamani, wao si kama moto, unaweza kama umeanza saa 4 ukaja kuzimwa saa 5, watakuja watakuzima.
Na huyo mmoja.
Na TAKUKURU nimeona katika moja ya nukuu hapa Kamanda Hamduni anasema chombo cha habari ni chanzo muhimu cha taarifa zetu za kiuchunguzi.
Unaona sasa Kwa hiyo ni baada.
Unaona bwana?
Before and after.
Kwa walivyoona kwenye gazeti wakasema tupite hapa hapa na tusiache.
Sasa walikuwa hawajui.
Walikuwa
Huenda kuna ukweli.
Sasa
Hiyo alikuwa hawajui vipi bwana.
walikuwa hawajui. Si amesema ndo amejua baada ya kusoma na kama wewe.
Hawajui katika walikuwa hawajui katika taratibu zao, lakini huko mtaani sisi ukipata tu kazi TRA tunafanya party.
Lakini wao wamesema wanafanya kazi kupitia taarifa.
Huku mtaani
Sisi mtaani kuna maeneo ukipata kazi hata kabla hujaanza, tukishazinisha tu na kujiridhisha familia
kwa bwana huyu bwana
kashaajiriwa pale, party linadondoka. Hata kwa kukopa tunajua tu zita.
Ala.
Na huko mtaani ghafla tu mtu pa, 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 miezi 6 mwaka magorofa mawili, anafanya kazi wapi? Inatajwa hapo uliposoma.
Hapo niliposoma hapo.
Hawashangai. Yuko nani? Watu kweli. Siku mzee kagombana na mwanae, ukumbuka kile? Anamtoa akili, mwanae yuko boda, anafanya kazi kama yeye, yuko boda, kanyoka namna hiyo. Na mwenzie naye anafanya kazi kama yeye, boda pale pale. Ila wametokea kijiji kimoja. Mwenzie anazo 4 pale kijijini. Yeye ana moja ya kawaida, hazijapandiana. Familia imemnunia, una akili.
Angalia mwenzako huyu. Angalia huyu mwenzako.
Unajua anamaanisha nini? Acha ujinga iba.
Kurasa za magazeti.